Moja kwa moja tunasema, je, makipa wa kigeni wazuie kwenye ligi ili kulinda viwango vya wazawa?
Lete.
Je, makipa wa kigeni wazuiwe kwenye ligi ili kulinda viwango vya wazawa? Hilo lilikuwa ni swali ambalo liliandikwa pia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wa ukurasa wa TV3, ambapo nimemtajia hapo mtazamaji TV3 Tanzania, kwa maana kwamba anaweza akapita hapo na mambo yakakaa vizuri pia. Hebu tuzungumze hapa DEOTRAPHE.
Ni ngumu sana kuwaondoa makipa wa kigeni. Ni vigumu kwa sababu ukiangalia uwezo wa magolikipa wa kizawa kushindana na hao magolikipa wa kigeni, unaona bado uwezo wao ni mdogo. Ukiacha hizi timu kubwa ambazo kila siku tunazipigia kelele kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, nenda hata kwenye timu hizi za madaraja ya kati, mfano Singida Black Star, unazungumza Pamba, unazungumza KMC, kwa asilimia kubwa bado makipa wa kigeni wanatawala katika hizo timu za madaraja ya kati. Hiyo yote inakupa picha kwamba ukiwapa nafasi hawa magolikipa wa kizawa, asilimia kubwa wana makosa binafsi ambayo yanaenda kuiathiri timu kila kukicha, na tunabaki katika lile neno letu ambalo limekuwa pendwa ili kuziba matatizo ya mtu yoyote yule ambaye anafanya makosa mara kwa mara. Linasemwa matatizo ya kibinadamu, matatizo ya kibinadamu, lakini kumbe mtu uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo tunasimama katika matatizo ya kibinadamu. Matatizo ya kibinadamu yanaonekana kwa magolikipa wa kizawa sana kuliko magolikipa wa kigeni. Kwa hiyo huwezi kuwazuia kwa sababu hawa magolikipa ambao unawapa nafasi kila kukicha wanafanya makosa ya kujirudia. Njia pekee ambayo naweza nikaiona kwa upande wa magolikipa wa kizawa kuwatengenezea changamoto kila kukicha ya kukosa nafasi, ya kuambia kwamba wanapaswa kupandisha soksi zao juu ili wapambanie nafasi ili na wao wafike ubora ambao wa magolikipa wa kigeni wanakuja kuutoa. Kuna uwanja wa mazoezi, kuna wao kwa wao kukutana, kuna sehemu tofauti tofauti ambazo wao kama magolikipa wanapaswa wazitengeneze ili waweze kujifunza zaidi na zaidi na kujua wapi ambapo wamezidiwa. Mfano unaweza tukautoa kwa upande labda wa golikipa bora ambaye mimi binafsi kwa sasa hivi namuona kwenye ligi yetu wa kigeni ni Djigui Diarra. Sidhani kama kuna golikipa yoyote wa kigeni ukiondoa wale magolikipa wa Yanga wa pili na watatu Komeni pamoja na Msheri ambaye ashaye labda kumfuata huko nyuma behind the scene kwamba sisi tufahamu labda njia gani ambazo Djigui Diarra anazitumia katika mazoezi, njia gani ambazo amefanikiwa nazo, kwa nini yeye anaonekana kuwa bora kuliko sisi wengine, ili akupe hata ABC ambazo wewe unaweza kuzifanyia kazi na ukawa bora katika eneo lako na kuonekana bora pia katika nchi yetu. Kwa hiyo mazingira ya kujifunza pia imekuwa changamoto kwa magolikipa wetu wa kizawa. Wamebakia tu ndani kwa upande wa timu zao na wamebakia kwa upande wa makocha wao ambao ndio makocha wa magolikipa, wakiwafundisha wao kwa hao makocha magolikipa inatosha. Kumbe unabidi uende zaidi. Mimi binafsi na hiyo changamoto, mtu akinizidi chochote, yani siwezi kumtengenezea uadui, na mtengenezea urafiki wa karibu zaidi ili nijue wapi jamaa aliponizidi, hata niokote ABC ambazo zitakuja kunisaidia
Ili mambo yaweze kwenda vizuri. Yes, Umeipitisha kwa uzuri sana.
Sahihi.
Lakini DEOTRAPHE, unaridhishwa na ubora wa wachezaji ambao tunasema wanakuja kwenye ligi yetu, kwa maana kwamba walinda mlango ambao wa kigeni wanakuja kwenye ligi yetu, unaridhishwa nao ubora ambao tunaona kwenye?
Kwa asilimia kubwa naridhishwa nao na ndio maana wamekuwa wamekipata nafasi kuliko magolikipa wa kizawa.
Okay.
Kama wangekuwa mimi hawaniridhishi, mimi ni mtu wa mbali sana, mbali mno. Kuna viongozi wa club ambao wanalipa mishahara mikubwa kwa hao magolikipa wa kigeni. Wangeona makosa ya kujirudia ambayo yanaikosti timu moja kwa moja timu kutopata matokeo, kabla haijanifikia mimi wao ingekuwa ishawafikia, kwa hiyo wangewatimua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wapo kwenye ligi yetu, katika timu 16 kuna wastani takriban timu 9 zina magolikipa wa kigeni. Kwa hiyo magolikipa wote 9 wa kigeni ambao wanazidakia hizi timu zetu ambazo zinashiriki ligi kuu hawajatimuliwa mpaka sasa hivi. Mimi niko mbali sana kwenye maamuzi. Mimi nipo katika eneo la kuchangia maoni na kuelezea kile ambacho nakiona kwa uhalisia. Wao wana haki kuliko mimi. Mimi natoa maoni, nimeona ni sahihi kwa sababu wanapata nafasi, wanatoa ushindani, ligi yetu inaonekana kuwa bora mpaka sasa hivi katika viwango vya CAF namba 6. Kwa hiyo mimi binafsi naridhishwa kwa sababu wanafanya vizuri, Ukirejea pia kwa wazawa wanafanya makosa kujirudia. Kwa hiyo mimi naridhishwa, kwa wala sina shida na magolikipa wa kigeni.
Okay, magolikipa wa kigeni wawepo.
Wawepo, wawepo kwa sababu ukifuatilia hata ligi ambazo zimekuwa bora duniani, asilimia kubwa zinaendeshwa na wachezaji wa kigeni.
Wazawa wapambane. No.
Wewe fuatilia England, mchezaji bora wa dunia ametokea wapi? Si England.
Lakini
Lakini si Mwingereza.
Faraji, tuna
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.